Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la Sudan la muondoa Rais Omar al-Bashir madarakani baada ya maandamano yaliyodumu kwa miezi kadhaa. Hata hivyo, waandamanaji watilia shaka nia yao halisi. Ni uchaguzi mkubwa mno kuwahi kufanyika duniani. Watu milioni 900 waanza kupiga kura nchini India hii leo, utakaodumu kwa siku 7. Watu waishio na virusi vya HIV wahofia usalama wao baada ya kufichuliwa siri zao kupitia mtandao uliodukuliwa huko Singapore. Na katika habari za michezo usiku huu, robo fainali ya Europa. Viwanja vinne kuwaka moto usiku huu hapa London. Washika bunduki wanawakaribisha Napoli na mshambuliaji huyu yuko fiti kuanza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Jeshi la Sudan limempindua Rais Omar al-Bashir baada ya maandamano ya miezi kadhaa ya kupinga serikali yake. Waziri wa ulinzi wa Sudan, Jenerali Awad Ibn Auf, ametangaza kwamba kimeanza cha mpito cha miaka 2 chini ya mamlaka ya halmashauri ya jeshi. Lakini shirika linaloongoza maandamano limekataa jeshi kuingilia kati. Limesema ni kama watu wa utawala uliopita wanajaribu kubaki madarakani. Inaarifiwa Rais Omar al-Bashir amekamatwa na jeshi na katiba imesimamishwa. Lakini pia kuna ripoti za maandamano zaidi dhidi ya jeshi. Waandishi wa habari wanasema mapinduzi hayakumalizika na hali bado tete.
أعلن أنا وزير الدفاع.
Natangaza mimi kama waziri wa ulinzi na mkuu wa Baraza Kuu la Usalama kuvunjiliwa mbali utawala huu na kukamatwa kwa kiongozi wake ambaye tumempeleka mahali salama.
Ni waziri wa ulinzi huyo wa Sudan. Kimetangazwa kipindi cha mpito cha miaka 2 kabla ya kufanya uchaguzi kufuatana na katiba mpya. Awad Mohamed Ahmed Ibn Auf alitangaza kipindi cha miezi 3 cha hali ya dharura na mwezi mmoja wa kutotoka nje saa fulani. Alisema wakati wa utawala wa Bashir wa miaka 30 nchi iliongozwa vibaya na aliomba msamaha kwa maisha yaliyopotea. Mamia ya watu wamekuwa wakisherehekea mabarabarani, lakini shirika lililohusika na maandamano ya karibuni linasema ni muhimu kwa utawala mpya kutokuwa na mtu yoyote aliyekuwamo katika serikali ya kimabavu ya Bashir. Idara ya usalama pia inawaachilia huru wafungwa wote wa kisiasa. Hebu tuangalie mapinduzi yalivyofichuliwa leo asubuhi. Aisha Yahya amekuwa akifuatilia.
Kulikuwa na wasiwasi asubuhi. Jeshi lilihodhi redio na televisheni za taifa kuonya wananchi milioni 41 kwamba taarifa muhimu itafuata. Muziki wa kitaifa ulipigwa na kuzidisha hamu. Maelfu ya wakazi wa Khartoum walipiga kelele, serikali imepinduliwa, huku wakimiminika katika eneo nje ya makao makuu ya jeshi. Hayo yanafuata siku 6 za maandamano ya mfululizo. Waliahidi hawataondoka hadi rais atapojiuzulu.
Nataka kukariri haya, maandamano yatabaki hapa hadi wa Sudan wanaahidiwa kwamba hawataibiwa mapinduzi yao.
Kumwona Bashiri akiondoka haitoshi. Ah, vijana wetu, hii ni furaha kubwa. Mapinduzi haya ni ya vijana. Vijana wetu wako macho na ulimwengu unaangalia nchi yetu sasa.
Jeshi la Sudan sasa linadhibiti barabara na madaraja mjini Khartoum, lakini waandamanaji bado wanaweza kuzunguka. Mwaka 1989 baada ya mapinduzi ya kijeshi, Omar al-Bashir akawa rais, lakini utawala wake umeandamwa na vita, vita baina ya kaskazini na kusini. Ingawa mahakama ya kimataifa amekuwa akimsaka, hata hivyo alishinda uchaguzi mwaka 2010 na 15. Amekuwa madarakani kwa miaka 30. Sasa akiwa na umri wa miaka 75 ametimuliwa madarakani na kuna ripoti yuko katika kifungo cha nyumbani. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa basi tuangalie safari ya kisiasa ya Omar al-Bashir kama inavyosimuliwa na Zawadi Machibya.
Omar Hassan al-Bashir alizaliwa katika kijiji cha Hosh Banaga kaskazini mwa Sudan mwaka 1944. Alikuja kuwa rais wa nchi mwaka 1989 baada ya mapinduzi ya kijeshi kwa serikali ya wakati huo ya Waziri Mkuu Sadiq al-Mahdi.
Bashir akawa waziri mkuu na rais wa nchi kwa wakati mmoja. Tangu wakati huo, Sudan haikuwahi kushuhudia uchaguzi wowote mpaka mwaka 2010 ambapo Bashir alishinda baada ya upinzani kutangaza kujitoa walipohoji uwazi wa uchaguzi huo. Na miaka yote 10 iliyopita, Rais al-Bashir amekumbana na idadi ya wakosoaji wanaoongezeka kutoka kwenye mashirika ya haki za kibinadamu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC ilitoa hati ya kumkamata kwa tuhuma zinazohusiana na uhalifu wa kivita uliofanywa huko Darfur. Licha ya hati hiyo ya kukamatwa kuwepo hadi leo, Bashir amekuwa akiendelea na ziara katika nchi jirani za Kiarabu na za Kiafrika. Rais huyu wa Sudan amekana kuhusika na tuhuma zozote zinazoelekezwa kwake. Mwezi Septemba mwaka 2013, maandamano yalizuka nchini Sudan dhidi ya chama tawala kwa sababu ya kile waandamanaji walichokiona kuwa ni hali ngumu ya kiuchumi isiyovumilika na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Maandamano haya yalishuhudia mauaji ya waandamanaji 200 mikononi mwa vikosi vya usalama vya Sudan. Bashir akaahidi wakati huo kuwa hangegombea katika uchaguzi wa mwaka 2015. Hata hivyo, hakutimiza ahadi hiyo. Maandamano yakarejea tena Sudan Disemba 19 mwaka jana kwa sababu zile zile, na haraka yakasambaa hadi makao makuu Khartoum. Bashir amekuwa madarakani kwa karibu miaka 30 na kumfanya kuwa rais aliyekuweko madarakani nchini Sudan kwa muda mrefu zaidi katika historia. Zawadi Machibya, BBC.
Umoja wa Afrika umelaani hatua ya jeshi la Sudan kuchukua madaraka baada ya Rais Omar al-Bashir kukamatwa. Katika taarifa yake, mwenyekiti wa AU Moussa Faki Mahamat alisema hiyo haikuwa hatua inayofaa kumaliza changamoto zinazokabili nchi na matakwa ya watu. Ametoa wito watu wawe tulivu na haki za raia ziheshimiwe. Na sasa basi naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika na Mashariki ya Kati, Ahmed Rajab. Karibu sana.
Asante.
Licha ya Rais Omar al-Bashir kuondolewa kama ambavyo waandamanaji wametaka, lakini bado wanaonekana hawajaridhika.
Hawajaridhika kwa sababu wanachotaka ni pawepo serikali ya mpito itakaongozwa na raia, wananchi wa kawaida, na sio jeshi. Hawataki jeshi iliwepo kwenye madaraka. Na huyu bwana aliyechukua madaraka sasa, mwenye kuongoza baraza kuu la mpito, Luteni Jenerali Ahmed Awadh Ibn Auf, ni mtu ambaye wa karibu sana alikuwa na Rais al-Bashir aliyepinduliwa, na ni mtu ambaye alikuwa mkuu wa majeshi, alikuwa mkuu wa idara ya ujasusi katika jeshi, balozi Oman, halafu akarejea kwa sababu mwaka 2010 aliondoshwa katika jeshi na al-Bashir, na baadaye akamrejesha mwezi Februari mwaka huu ili kusaidia kutuliza hali ya mambo. Lakini waandamanaji wanataka demokrasia iliyopana, wanataka washirikishwe katika hizi harakati za kutunga katiba.
Unadhani itawezekana jeshi wasichukue hatamu?
Ikiwa jeshi lazima wachukue hatamu kwa hivi sasa, kwa sababu ndio walipindua, walikuwa na nguvu, lakini inawezekana wakaacha na wakachagua baraza la kiraia labda wasimamie, lakini pawepo na baraza la mpito ambalo litakuwa na wengi raia, jumuiya za wasomi, jumuiya za mawakili, jumuiya za wanafunzi, madaktari.
Naam. Naam. Katika hotuba yake huyu waziri wa ulinzi ameomba radhi kwa mauaji yaliyotokea, lakini vile vile amesema nchi iliongozwa vibaya. Sasa sio kama anamruka mwenziwe ghafla na kati na yeye alikuwemo humo humo ndani.
Ndio hivyo hivyo. Sasa kuna mambo ya kutupiana lawama vile vile, lakini wote wanawajibika. Na si hivyo tu, ukumbuka Luteni Jenerali Ibn Auf amehusishwa pia katika kadhia za mauaji ya Darfur, kwa sababu inasemekana kwamba yeye alikuwa ni mtu kiungo baina ya Janjaweed na majeshi katika kuwaua wananchi katika Darfur, na amewekewa vikwazo na serikali ya Marekani. Kwa hivyo wote hawa ni watu ambao wamepikika katika chungu kimoja, na ndio maana waandamanaji pia wanamwona kwamba hafai.
Hafai. Na wakati hizi ghasia maandamano yanaendelea, tuliona kidogo dalili kama vile askari na majeshi kama yalikuwa hayaelewani hivi kidogo.
Kulikuwa na sintofahamu na vile vile ukinzani baina ya wanajeshi na vikosi vya usalama wa taifa. Vikosi vya usalama wa taifa vilikuwa bado sasa ndio itegemea, lakini wameshaanza kukamata kamata wale ambao wanaonekana kama wakorofi na watu ambao walikuwa hata jamaa zake aliyekuwa Rais al-Bashir wameshatiwa nguvuni.
Kwa sasa kutakuwa na usalama kweli ndani ya hiyo nchi?
Baadhi ya mawaziri wa zamani, makamu wa rais wa zamani mmoja, na waziri wa zamani wa ulinzi vile vile wamewekwa kizuizini vile vile.
Kwa hiyo kwa kifupi tu ICC na Bashir, maanake tunajua walikuwa wanamtaka, lakini Sudan haijatia saini swala la ICC, wanaweza wakashinikiza apelekwe.
Ndio. Sasa kama nilivyokuambia, mtu kama huyu ambaye anatawala sasa, anaongoza yeye mwenyewe, mikono yake inasemekana na damu ya Darfur. Kwa hivyo ni hali kwamba watamwachia kumpeleka ICC, lakini hatujui. Na kwa sasa ninavyohisi kwamba suala la demokrasia katika Sudan ni kubwa zaidi kushinda ile kesi ya ICC katika Hague.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali ya bara la Afrika na Mashariki ya Kati. Kumekuwa na hisia mbalimbali kufuatia yaliyotokea nchini Sudan. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam nchini Tanzania.
Jeshi kwa kweli kwa upande wake limejaribu kuunga juhudi zinazofanywa na wananchi kufuatia yale maandamano yaliyodumu kwa muda wa miezi kadhaa. Lakini kingine ambacho naweza nikasema sio njia nzuri kufanya mapinduzi, sio njia nzuri. Nadhani kuna utaratibu ambao ulitakiwa kufuatwa.
Unajua, nchi ikiongozwa na jeshi, mimi naona kama nchi inakuwa ni kibabe zaidi kuliko kuongozwa na mtu ambaye yuko kisiasa au mtu ambaye ni mtashi katika mambo mazima kuliko nchi kuongozwa na jeshi.
Yeye alitakiwa asome alama za nyakati, na nadhani hili ni somo kwa viongozi wa Afrika. Wamekuwa wakiingia madarakani hawataki kuachia madaraka.
Ni jambo ambalo sio sahihi ama sio zuri, kwa sababu katika nchi kama nchi kila raia ama kwa upande wa rais ana muda wake wa kukaa.
Na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Jeshi la Sudan limetangaza rasmi kumtoa madarakani Rais Omar al-Bashir kufuatia maandamano ya kuipinga serikali dhidi ya kiongozi huyo wa zamani. Waziri wa Ulinzi Luteni Jenerali Awad Mohamed Abdi Ahmed Ibn Auf amesema kuwa Rais Omar al-Bashir yupo mahali salama. Uchaguzi mkuu umeanza nchini India hii leo. Huu ni uchaguzi mkubwa kabisa kufanyika duniani. Kiasi cha watu milioni 900 watapiga kura zao, na kwa jinsi ya ukubwa wa nchi hiyo ilivyo, inamaanisha upigaji kura utafanyika kwa wiki kadhaa zijazo, na matokeo yanatarajiwa kutangazwa tarehe 23 Mei. Waziri Mkuu aliye madarakani Narendra Modi, ambaye chama chake cha Hindu Nationalist kinagombea muhula wa pili, atapimwa kwa mujibu wa hali ya uchumi ulivyo na maendeleo ya jamii tangu achukue madaraka mwaka 2014. Suluma Kasim anawarifu.
Msingi wa India sasa umeundwa chini ya kanuni moja muhimu, nayo ni haki ya kupiga kura. Katika kipindi cha wiki chache zijazo, watu kutoka katika kila pembe ya nchi hii wataamua mustakabala wa nchi yao. Tumesafiri hadi katika maeneo ya Himalaya ndani kabisa katika kitongoji cha Kinau ambacho kinapakana na China, kukutana na Shyam Saran Negi mwenye umri wa miaka 102. Yeye ni mpigaji kura mkongwe kabisa nchini India. Kwake yeye uchaguzi huu una umuhimu zaidi kuliko wengine.
India haijaendelea vya kutosha. Ilikuwa tunahitaji kuwa na umoja na kila mtu anahitaji haki sawa.
Lakini uchaguzi huu unaiweka India katika njia panda. Kama vile mataifa mengine, inakabiliwa na kuongezeka sana kwa hali ya uzalendo na mgawanyiko. Baadhi ya watu wanamlaumu Waziri Mkuu Narendra Modi kutokana na mgawanyiko ulioko nchini. Chama chake cha Wahindu BJP kilipata ushindi mkubwa kwa kuingia madarakani mwaka 2014. Uchaguzi huu unachukuliwa kama ni kura ya maoni juu ya utawala wake. Kila kibanda hapa Kolkata kina matatizo yake. Rashida Bibi anaishi hapa katika chumba hiki kimoja na familia yake watu sita. Anafanya kazi ya ukota matambara kwa sababu hawezi kupata kazi nyingine. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kumekuwa na ukosefu mkubwa wa ajira nchini India.
ভোটের সময় আমাদের বলে সরকার,
Tunakata kazi nzuri. Wakati wa uchaguzi, wanasiasa wanaahidi kuwasaidia masikini, lakini baadaye hakuna anayetujali.
কিন্তু আমাদের কোনো কথাই শুনতে চায় না।
Hata hivyo, nchi hii imeendelea chini ya Waziri Mkuu Modi. Uchumi wake unaendelea kwa kasi sana duniani. Lakini India imegawanyika sana.
Uchaguzi huu ndio njia pekee ambao watu wasiokuwa na uwezo wanaweza kutoa ujumbe wao kwa wale walio madarakani. Je, wanafurahia mambo yanavyokwenda au watapiga kura ya kutaka mabadiliko? Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muasisi wa tovuti ya WikiLeaks Julian Assange amefikishwa mahakamani hapa London baada ya kukamatwa kwenye ubalozi wa Ecuador ambapo aliomba hifadhi ya ukimbizi kwa miaka 7. Alikutwa na hatia ya kukiuka masharti ya dhamana. Bwana Assange pia ameambiwa kuwa Marekani imewasilisha maombi ya kumkamata kuhusiana na tuhuma za kufanya kazi na jasusi mmoja wa Marekani. Papa mstaafu Benedict wa 16 amesema mapinduzi ya kimapenzi katika miaka ya 60 ndiyo sababu ya kuzuka kwa kashfa za ngono katika kanisa Katoliki. Amesema mapinduzi hayo yalisababisha makundi ya wapenzi wa jinsia moja katika seminari na kuporomoka kwa ujumla kwa maadili. Matamshi hayo yamo kwenye insha aliyoandika kwenye jarida moja la kila mwezi nchini Ujerumani. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameuomba upande wa upinzani wa Labour kufikia makubaliano ili kukamilisha mchakato wa hapo Uingereza kutoka Ulaya katika muda wa nyongeza uliotolewa na bara la Ulaya. Akizungumza bungeni, Bi May amesema kuwa njia za kawaida katika siasa za Uingereza, pande zote mbili hazina budi kufanya kazi pamoja ili kupata suluhu. Kashfa kubwa ilitokea Singapore wiki kadhaa zilizopita. Taarifa za maelfu ya watu walioambukizwa virusi vya HIV zilichapishwa katika mtandao. Hii ilitokea muda mfupi baada ya kashfa nyingine ya udukuzi ambapo zaidi ya wagonjwa milioni 1 akiwemo waziri mkuu wa nchi walikuta data zao zimechapishwa kimakosa mtandaoni. Sasa watu wanaoishi na virusi vya HIV wanahofia usalama wao baada ya kufichuliwa siri zao. Munira Hussein anaripoti.
Kuishi na virusi vya HIV. Alvin Tan ni mmoja wa raia wachache sana wa Singapore waliotangaza hadharani kuambukizwa virusi hivyo. Ilimchukua zaidi ya miaka 3 kupata ujasiri wa kuiambia familia yake.
Challenging because
Kuishi nchini Singapore na virusi hivyo ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna sheria nyingi zinazotulazimisha hatua za kuchukua. Lazima tuwajulishe wapenzi wetu, lazima tujulishe waajiri wetu, tujulishe pia kampuni za bima ya afya, lakini hakuna sheria inayotulinda baada ya kufanya hivyo.
Sasa Alvin amejitolea kuwasaidia wengine wanaonyanyapaliwa kutokana na maambukizi hayo. Anasema wale wanaoishi na virusi hivyo wanaishi kwa hofu ya kujulikana, akiwemo Joyce ambaye hakutaka kutambuliwa.
To this stuff.
Inasikitisha sana kuwa mambo haya yanafanyika katika nchi hii, na sasa sehemu tuliofikiri ni salama imekuwa hatari kwetu.
Joyce na Alvin ni miongoni mwa wengine 14,000 ambao hali yao ya HIV inasemekana kutolewa katika mtandao, ikiwemo majina yao na wanakoishi. Kwa mujibu wa vyombo vya usalama vya Singapore, ni mtu kutoka Marekani alifichua habari zao. Inadaiwa kuwa alipata habari hizo za siri kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni daktari wa Singapore, japo yeye amekanusha. Wale walioathiriwa wamejulishwa hivi karibuni tu, japo Wizara ya Afya inadaiwa kuwa ilijua juu ya kutolewa habari hizo kwa miaka kadhaa. Katika kituo hiki kipya cha kutibu magonjwa hatari yanayoambukiza, kumekuwa na wasiwasi mkubwa. Dr. Leo Yi Sin anasema kuwa usalama umeimarishwa na kuwazuia madaktari kupata maelezo ya siri ya wagonjwa.
HIV positive persons still face a lot
Watu wanaoishi na virusi hivi wananyanyapaliwa sana, wanakutwa wanatengwa sana na jamii, na ni muhimu kwetu kuliangazia suala hili na kuhamasisha jamii, kwani jamii ndio wanaleta ubaguzi huu.
comes from the community.
Miaka 4 iliyopita, Singapore iliondoa marufuku ya zaidi ya miaka 20 ya watu walioambukizwa HIV kuingia nchini humo, lakini hakuna mabadiliko makubwa kwa chuki inayoelekezwa kwa wale wanaoishi na virusi hivyo. Munira Hussein, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, mshambuliaji wa zamani wa Chelsea alimwa mechi lukuki kwa kosa la kumtukana mtu wakati kwenye ligi kuu ya Hispania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Leo ni Alhamis na ni zamu ya ligi ya Europa.
Arsenal wapo nyumbani kukutana na Napoli ya Italia katika duru ya kwanza ya robo fainali. Mshambuliaji huyu wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang anatarajiwa kuanza usiku huu. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Gabon hakuweza kucheza dakika 90 katika mechi mbili zilizopita za ligi kutokana na kuwa mgonjwa. Aubameyang amepachika mabao 22 msimu huu. Timu nyingine ya hapo Uingereza inayoshuka dimbani ni Chelsea wanaocheza ugenini dhidi ya Slavia Prague. Eden Hazard huenda akapumzishwa kwenye mchezo wa usiku huu kwa sababu amechoka sana. Mbelgiji huyu amepachika mabao matatu katika mechi mbili zilizopita. Mechi nyingine za usiku huu ni kama unavyoona hapo. Mchezo mwingine mkali bila shaka utakuwa wa Villarreal dhidi ya Valencia. Mshambuliaji huyu wa Atletico Madrid Diego Costa amefungiwa kucheza mechi 8 baada ya kukutwa na hatia ya kumtukana mwamuzi. Mchezaji huyu wa zamani wa Chelsea alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Barcelona kwenye mchezo wa ligi kuu ya Hispania. Mwamuzi wa mchezo huo Jesus Gil Manzano kwenye taarifa yake ya mchezo alisema Costa alimtukania mama yake. Costa ambaye anaweza kukata rufaa amefungiwa mechi 4 kwa kosa la kumtukana mwamuzi na mechi 4 kwa kosa la kumkamata mkono mwamuzi. Shirikisho la soka la Ethiopia EFF limekiri kuwa lina mashaka iwapo litakuwa tayari kuandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN. Rais wa shirikisho hilo Esayas Jira amesema maandalizi yamechelewa na kuwa viwanja havipo tayari. Amesema pia kwa sababu mwakani ni mwaka wa uchaguzi wa wabunge itakuwa vigumu kuweza kuwa mwenyeji. Jira amesema tume ya ukaguzi ya CAF ilitembelea Ethiopia mwezi uliopita lakini bado hawajatoa ripoti yao. Basi ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu swala zima la Sudan ambapo kama tulivyoona hapo awali rais huyo amepinduliwa. Tunaanza naye Ali Hamad wa Dodoma kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema tuangalieni sana tujifunze kutoka Libya. Yeye amekumbuka Libya. Justin Seth Sepa wa Uvira DRC, yeye anasema viongozi wa Afrika wachukulie kuwa ni somo hapa pale wanapong'ang'ania madaraka bila kujali maslahi ya wananchi. Na Theophil Nzisabira wa Burundi kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema ni hatua nzuri, ila tu angalieni damu isimwagike kwa wasio na hatia, halafu andaeni uchaguzi haraka iwezekanavyo. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Jeshi la Sudan limetangaza rasmi kumtoa madarakani Rais Omar al-Bashir kufuatia maandamano ya kuipinga serikali dhidi ya kiongozi huyo wa zamani. Waziri wa Ulinzi Luteni Jenerali Awad Mohamed Ahmed Ibn Auf amesema kuwa Rais Omar al-Bashir yupo mahali salama. Na hatimaye wanandoa hawa chupu chupu, tizama hapo, baada ya nguzo ya umeme hiyo kurarua paa ya gari lao huku wakiendesha. Hapa unaona kabisa ilivyoangukia wakiwa ndani ya gari hilo. Kwa bahati na miujiza hakuna aliyepata majeraha mazito. Imekimbia hiyo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.